Sawa?
Ndio.
Kuna mazungumzo huko mbele yanakuja, lakini naomba nitoe kisa kimoja. Kuna sahaba mmoja anaitwa Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib yeye aliishi Maka, lakini sio mtu wa Maka. Lakini kama ni mtu alilowea Maka pale akaishi pale mpaka Uislamu ukaja akasilimu.
Akasilimu.
Kwa hiyo akawa na shughuli zake, ana mali zake, ana familia yake. Ilipokuja habari ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina, na yeye kwa sababu ashasilimu ikabidi na yeye aondoke na maswahaba.
Naye ahame.
Walipofika Madina, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa anataka kurudi Maka kwenda kuikomboa Maka, kilitokea kitu kigumu sana kwa Hatib bin Abi Balta'a. Alifanya kitu kigumu kidogo. Mipango aliyokuwa akiipanga Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hatib aliandika barua ikawa inapelekwa Maka kwa ajili ya kuwatahadharisha Makuraishi wa Maka kwamba Mtume anakuja kuja kuikomboa Maka. Na anawapa taarifa wachukue tahadhari yao.
Khatib ambaye ni sahaba.
Hatib, naam.
Yani tunasema kwa lugha ya kisasa tunasema alisnichi kidogo.
Ile barua sijui lugha zenu hizo sizijui.
Sababu mpango wa Mtume aliandika barua.
Ndio nataka kukupa hiyo picha ya kwamba sahaba anaweza akakosea.
Tayeb.
Sawa eh? Barua ile jinsi ilivyokuwa ya siri, alipewa mwanamke kuipeleka Maka. Yule mwanamke ile barua alivyoibeba, aliingiza kwenye nywele afu akasuka nywele zake
Katia ndani huko.
ndani ya nywele, afu zikasukwa zile nywele.
Hakuna mtu ambaye ana kabisa.
Hakuna mtu anaweza kujua. Hapo ni wahai tu.
Huyo alikuwa kwa mwana intelijensia, aliweka huku ndani kabisa.
Ukaja wahai kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna barua inaenda Makka.
Allah. Aha.
Mtume akamtuma Ali ibn Abi Talib na Mikdadi kwenda kumfuatilia yule mwanamke aliyepeleka ile barua.
Yani wahi ilikuja kabisa, mwanamke, kuna mwanamke
Akafuatiliwa, akakamatwa, akaambiwa toa barua, akasema mimi sina barua.
alikana.
Toa barua, mimi sina barua. Akaambia sikiliza, angalia Waislamu walivyokuwa watu. Yule mwanamke sio Muislamu. Akaambiwa toa barua, vinginevyo tutakuvua nguo zako zote. Kwa sababu tumeambiwa na Mtume, wewe una barua alafu unasema huna. Maana yake hapo hawaja muharas kwa chochote, walikuwa tu wamemdhibiti, tupe barua, una barua.
Sisi tuna uhakika una barua kwa sababu Mtume hawezi kuongopa.
Sasa ukikataa ndio tuta nini, lakini hawakuanza tena kumpiga mitama na nini kumnini.
Ndio.
Yule mwanamke alivyoona hao watu wako serious, akafumua nywele zake akaitoa. Wale mabwana wakaichukua barua wakamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilipofunguliwa barua, barua inatoka kwa Hatib ibn Abi Balta'a, sahaba katika masahaba wa Mtume.
Na yuko naye Madina.
Yuko naye na yuko pale kwenye kikao, akaulizwa, ma hadha ya Hatib?
Du.
Mtume Hatib akajitetea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza akamthibitishia Mtume kwamba mimi sijafanya hili kwa ajili labda ya kurtadi kwenye dini yangu wala nini wala nini, lakini kilichonipelekea kufanya hivi, hawa maswahaba wako wote unaowaona hawa ni watu wa Maka, kule walivyoacha familia zao na mali zao na nini, ingawa wameziacha kwa makafiri, lakini ndugu zao wanawalindia mali zao, wanawanini kila kitu.
Ndugu zao. Ndio Sheikh.
Mimi sio mtu wa Maka wa kuja.
Mimi wakuja
Hiki kitendo nimekifanya kwa ajili tu ya mimi kutafuta usaidizi, mambo yangu nayo yaangaliwe.
namna yangu haya, ndio. Okay.
Umar hakukinaishwa na maneno haya, nafikiri Umar au mwingineo, lakini sana nafikiri ni Umar.
Omar tena.
Akamwambia Mtume, da'ani adribu unukahu hadha almunafiq.
Pale pale mbele yake.
Pale pale Mtume kwa sababu nipe ruhusa nimkate kichwa huyu jamaa. Mtume akasema hapana. Hatib huyu amehudhuria vita vya Badri.
Allah.
Sawa? Amehudhuria vita vya Badri. Na watu waliohudhuria vita vya Badri Allah aliwaambia if'alu ma shi'tum,
Du.
Wamepewa da ilimuokopa.
Hatibu huyu huyu alikwenda kushtakiwa na mjakazi wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mjakazi akatumia maneno akamwambia Mtume, Hatib ataingia motoni. Sawa? Nafikiri hivyo alivyoudhiwa huko mwanamke, alikwenda kwa Mtume na hasira nyingi sana, akamwambia Mtume Hatib ataingia motoni. Mtume akasema kadhabti.
Du.
Hatib hawezi, hata kama amefanyaje, muongo, Hatib hawezi kuingia motoni.
Allah.
Hatib amehudhuria vita vya Badri, amehudhuria vita vya Hudaybiyah, hawezi kuingia motoni. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia yule mjakazi. Kwa hiyo jawabu lako kwamba swahaba anaweza kukosea, lakini haliondoi hilo fadhila ya sahaba mbele Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio.
Africa TV. Muongozo wa maisha.